Ni yule mzee ambaye tulimtaja mapema, yeye na wenzake walioshiriki katika zoezi la kuchanganya udongo. Na mnaweza mkaona katika nembo ile kuna picha ambayo ni maarufu tu kwa taifa letu. Yeye pamoja na mama wanakuja kukabidhiwa bima, kadi ya bima ya afya ili waweze kupata matibabu. Makofi kwao. Mzee Mrema akiambatana na mwenza wanasogea kwa mgeni rasmi ili waweze kupata kadi zao za bima ya afya. Anakabidhiwa. Makofi mengi na vigelegele.
Lakini pia kwa nafasi hii naomba nimuite Mheshimiwa Jafo na pacha wako, kwa sababu waliochanganya udongo walikuwa ni wanne. Wawili walitoka Zanzibar, wawili walitoka Tanganyika. Kwa hiyo kwa wale ambao hawapo, na wapeni kazi muwapelekee.
Naam, kama tulivyosema, mzee Mrema amefanikiwa kuja, lakini wenzake wengine hali ya afya sio nzuri, wanaumwa.
Kwa hiyo kuna Sifael Shuma, kuna Hassan Mzee, alafu kuna mama Hadija Rashid. Sasa tunaweza kuendelea na taratibu.
Haya, asante. Naomba sasa kwa heshima na taadhima wote tusimame. Tusimame kwa ajili ya lile tukio la uzinduzi wa andiko, kwa maana ya kitabu chenye historia kuhusiana na muungano wetu, kitabu ambacho hakijawahi kuandikwa kama hicho, na kama mlivyowasikia viongozi pamoja na makamu mwenyewe wa rais, kitabu hichi kitumike katika maeneo mbalimbali ili Watanzania tuweze kupata elimu hii na ufahamu wa muungano.
Mje mnipe kamba.
Anamwita makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mwenye dhamana ya muungano na mazingira. Wote kwa pamoja wanasogea pale. Mheshimiwa makamu wa rais, naomba nikuhesabie: 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele. Tuongeze tena makofi, tuongeze makofi. Na anakinyosha juu kabisa Mheshimiwa makamu wa rais, ili tuweze kukiona na wenzetu wapiga picha waweze kupata picha nzuri. Tukio la kihistoria. Sasa tuna kitabu chenye kuonyesha mambo ya muungano, na hichi ni kitabu rasmi, sio unachukua taarifa za kuokota okota. Naomba tuwapigie makofi wote walioshiriki. Haya, hatua inayofuata Mheshimiwa Makamu wa Rais itakuwa ni kugawa sasa kitabu hichi kwa viongozi wafuatao. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wa kwanza ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge. Piga makofi mengi, anakabidhiwa. Atakayefuata ni Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar. Asante sana. Anayefuata ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson. Naomba makofi mengi. Jaji Mkuu wa Tanzania, kwa heshima na taadhima, naomba usogee, Profesa Ibrahim Hamis Juma. Wakati huo huo, Mheshimiwa Hamis Ramadhani Abdallah, kaimu jaji ambaye kitabu kitapokewa kwa niaba yake na Dr. Mwinyi Talib, Mwanasheria mkuu kutoka Zanzibar. Makofi mengi na vigelegele. Mwanasheria mkuu kutoka Zanzibar. Haya, atakayefuata ni Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mzee Joseph Warioba. Anasogea. Makofi mengi jamani. Atafuatiwa na Mheshimiwa Frederick Sumaye, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anayefuata ni Mheshimiwa Dr. Selemani Jafo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Anayefuata ni Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, Waziri Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar. Mheshimiwa George Simbachawene, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge.